Mwendo wameumaliza Simba kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup. Hii ni baada ya kupoteza kwenye mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya Mashujaa ya Kigoma mwisho wa reli kule kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Lake Tanganyika Aprili 9, 2024. Ni matokeo ambayo hayajawa mazuri kwa Simba ambao kupitia kwa meneja wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ali ameweka wazi kwamba wameumizwa vibaya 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 mno, wamevurugwa vibaya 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 mno, yakiwa ni matokeo ambayo hayawezi kuvumilika wala hayawezi kubebeka kwa namna yoyote ile na mashabiki wa Simba, yanapenda kuwaita wana Simba, tumevurugwa vibaya vibaya mno, huku wakibainisha kwamba baada ya kupoteza dhidi ya Mashujaa FC, sasa hesabu zao zote, nguvu, akili, mipango, mikakati inahamishiwa kwenye ligi kuu bara. Na kumbuka kwamba kwenye ligi kuu bara Simba wapo nafasi ya tatu, nafasi ya pili ni matajiri wa Dar es Salaam, tunawazungumzia Azam FC, na vinara ni watani zao wa jadi ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara, tunawazungumzia Yanga ambao wao ni vinara, na pia wao pia Yanga ni watetezi wa CRDB Federation Cup. Kwa hiyo wanatetea mataji mawili, ambapo taji la kwanza tayari Simba wameshajiengua mazima kwa sababu hawana namna yoyote ile watakaweza kulitua taji la CRDB Federation Cup, ambapo wao Yanga nao wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao unatarajiwa kuchezwa Aprili 10 uwanja wa Jamhuri Dodoma, makao makuu kule kwa walima zabibu. Kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukitazama hapa ni kuona ni namna gani Simba waliweza kupoteana kwenye mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya Mashujaa. Kumbuka kwamba Simba hawajawa na bahati kucheza na Mashujaa kwa sababu walishawahi kufungashiwa virago kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa uliochezwa uwanja wa Mkapa zama za Patrick Aussems, wanamuita Uchebe, kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Dida alikuwa langoni, mwisho wakapoteza. Sasa kazi kubwa ambayo ilikuwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, watu wa Kigoma wao wanasema lekage tu jite. Simba waliweza kukosa nafasi ambazo walizipata, huku Mashujaa wao wakiwa wanacheza mchezo wa kujilinda zaidi, kwa sababu kumbuka katika dakika 45 za kipindi cha pili walikuwa pungufu. Hii ni baada ya nahodha Saidi Juma kuoneshwa kadi mbili za njano. Kadi ya kwanza alioneshwa dakika ya 36 baada ya kumchezea faulo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kadi ya pili alioneshwa dakika ya 45 baada ya kumchezea faulo mwamba wa kumuita Saido Ntibanzokiza, ilikuwa dakika 45. Hivyo kadi zake mbili ambazo aliweza kuoneshwa zikafanya aoneshwe kadi nyekundu kwenye mchezo huo ambao Mashujaa walionyesha ushujaa wao na kulipa kile kisasi ambacho walikuwa nacho kwenye mechi mbili za ligi kuu bara, walipoteza ugenini na nyumbani. Unaona kwamba Simba kwenye mchezo huo waliweza kukosa nafasi za wazi katika kufunga. Miongoni mwa hizo ni ile iliyotengenezwa na Clatous Chota Chama kwa pigo la faulo dakika ya 36, alipiga faulo ambayo Fabrice Ngoma dakika ya 26 aliweza kukosa faulo iliyopigwa na Chama akiwa ndani ya 18, miss chance ya dakika 26, na pia Ntibanzokiza naye akiwa ndani ya 18 dakika 62 aliweza kukosa nafasi ya wazi kufunga, lakini tunampongeza, apongezwe Kipa Eric Johora kwa kuwa alikuwa imara katika kutimiza majukumu yake, aliokoa hatari dakika ya 23, dakika ya 38, dakika ya 39, dakika ya 73 aliweza kuokoa hatari ndani ya dakika 90 kwenye mchezo huo. Ali Salim ambaye ni kipa wa Simba alianza kwenye mchezo huo kwenye kuokoa hatari alikwama mapema kabisa dakika ya 5. Lelianti Lusajo aliweza kufunga bao la kuongoza baada ya kona kupigwa na makosa kwenye safu ya ulinzi ya Simba kufanyika kupitia kwa Chemaloni Fondo, Kennedy Juma ambao walianza kikosi cha kwanza baada ya Henoki Inonga kukosekana, kukwama kuokoa hatari hiyo, na mwisho ikakutana na Lusajo akiwa huru kabisa akafunga bao la kichwa. Kwa Simba wao walipata bao la kuweka usawa kupitia Fredi Michael funga funga dakika ya 51, ambaye alitumia pasi ya mwamba Kibu Dennis, wanamuita Kibu Mkandaji, ambapo alifunga bao hilo dakika ya 51. Kwenye mapigo ya penati ni Johora aliibuka tena shujaa kwa mara nyingine tena akimpoteza Ali Salim ambaye hakudaka shuti hata moja la penati kwa kupitia wapigaji ambao walipiga penati hiyo. Ni Zuberi Dabi wa Mashujaa alianza kupiga penati ambayo huyu aliipaisha, ndio ikawa ni penati pekee ambayo Mashujaa waliikosa. Kumbuka Hussein Madeleka alifunga, akaja Michael Masinda akamtungua Mwamba Stambuli, akamtungua Adam Adam mshambuliaji wa Mashujaa, yeye pia alifunga, huku Mpoki Mwakinyuke akimpachika bao pia Mpoki, na lile bao la ushindi likifungwa na Baraka Mtui ambaye alifunga penati nzuri iliyomshinda Ali Salim. Kwa Simba wao ambao walianza kupiga penati ni nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yeye alifunga penati yake ya kwanza akamtungua Eric Johora. Israel Mwenda, beki wa kupanda na kushuka, alifunga penati yake pia, na Fredi Michael alipata nafasi akafunga, huku Wile Onana Mali kutoka Kameruni mwenye jezi namba 7 penati yake ikawa ni ya kwanza kwa Simba kukoswa baada ya Eric Johora kuiokoa penati hiyo. Ladack Chasambi alifunga penati na Mzamiru Yassin naye alifunga pia, huku nyota Sadio Kanoute yeye alikosa penati yake baada ya Johora kuokoa. Hivyo penati mbili ziliokolewa na Eric Johora wa Mashujaa, ambapo wachezaji wote waliokosa penati ilikuwa ni substitution, yani hawa walifanyiwa mabadiliko. Unaweza kuona Sadio Kanoute alichukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza na Mwamba Onana pia yeye pia alifanyiwa mabadiliko kwenye mchezo huo na Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa Simba. Lakini bao ambalo lilifungwa kwenye mchezo huo na Fredi Michael, na yeye pia alianzia benchi akafunga bao kwenye dakika ya 51, alichukua nafasi ya Pa Omar Jobe. Kwa maana hiyo sabu zina faida yake na zina hasara yake, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.